Hivi hapa vyakula 10 vya Uswazi. Hivi vyakula sio vya msimu bali vimekuwa sehemu ya maisha ya watu Uswahilini. Usijali sana ubora na usalama wake, vina ladha yake fulani ikikukamata huchomoki. 1. Supu ya mapupu. Hivi vinaitwa faida ya mchunaji, huwezi kuvikuta buchani. Siku hizi huko Uswazi utavikuta jioni mitaani watu wakifurahia. 2. Supu ya pua ya ng'ombe, sio kichwa. Hii nayo ni miksa ya kongosho na koromeo. 3. Mishikaki ya 100. Hivi vimishikaki ni vitamu na ni laini balaa, unaweza kujikuta unamaliza buku bila kutegemea. 4. Mzigo wa kuyo. Hapa ni mchanganyiko wa kichwa, miguu na utumbo. Utamu wake acha kabisa, baadhi ya mimba zimepatikana huku. 5. Korodani za mbuzi. Watu walikuwa wanatoka Kinondoni kwenda Sokota kula kende za mbuzi za kuchoma. Siku hizi vituo ni vingi Uswazi. 6. Supu ya ubongo wa ng'ombe. Hii ina watu wake na oda zake. Ila wengi huhofia kupewa supu ya ubongo wa kondoo maana ubongo wake una mdudu, ukimla lazima dishi liumbe. 7. Supu ya jicho la ng'ombe. Hii nayo ina wateja maalumu na sio wengi. Na wao huitumia kwa mahitaji maalum. Supu hii hujumuishwa na masikio ya ng'ombe pia. 8. Kichuri, damu ya ng'ombe. Mwanzoni ilikuwa ni kwa baadhi ya makabila, lakini siku hizi Uswazi unaikuta kichuri iliyokaushwa ikabanikwa na kuwa kama maini. 9. Vyakula bahari, mfano ngisi, pweza na kamba. Mwanzoni vililiwa na watu wachache tena wa pwani tu, lakini siku hizi vinasafirishwa hadi mikoani. 10. Kacholi, sambusa, ndizi za kuchoma na kababu. Hivi ni visindikizi vya baadhi ya vyakula na huwa pembeni yake hukosi mbilimbi, pilipili na kachumbari. Kati ya vyote hivi hakuna kinachozidi 2000 na bei ya chini ni shilingi 100. Kwa sehemu kubwa ni vyakula visivyozingatia kanuni za afya na usalama wake kwa kweli ni mdogo sana. Kuanzia maandalizi mpaka eneo la kuuzia. Ila mwili wa binadamu una tabia ya kujibadili na kuendana na mazingira uliopo. Kuharisha na kutapika ni mara moja au mbili tu. Baada hapo ni mwendo mdundo. Na kutakia siku njema.